Wanasemaje?
Jamani, mimi nimefika Nane Nane, naitwa Bashiri Mmoja, mkurugenzi wa manispaa ya Songea. Nimefika Nane Nane kwenye banda letu la manispaa. Mambo mengi kwa kweli wataalamu wameyafanya, lakini ambayo yamezoeleka, utaona mazingira ya kwetu, kuna cabbage zile unaweza ukalima mjini, nyanya, mboga mboga na vitu vingine ambavyo unaweza ukalima, mahindi na kadhalika. Lakini cha ajabu zaidi na kizuri ambacho nimejifunza leo kutoka kwa mama yetu mmoja hapa, anaitwa Mama Dorothy, Priska Dorothy, alipata elimu ya kutengeneza uyoga wa nyumbani ambao kwa kweli nimeona jinsi anavyotengeneza, lakini zaidi anatumia kisayansi kidogo sana ambacho kila mtu anaweza akakifanya nyumbani.
Priska Dorothy.
Kwa kuwekeza kwa shilingi 50,000 tu, ana mashamba yake ya kutosha hapa. Mashamba yenyewe tunaonyeshwa hapa ni vifuko tu ambavyo ndio vinahesabika mashamba, ambavyo vikiwekewa mbegu baada ya miezi 3 vina uwezo wa kutoa si chini ya kilo 5 za uyoga, na kilo 5 hizi zinaweza zikatumika kama dawa, lakini zinaweza zikatumika kama mboga, lakini zinaweza zikatumika vile vile kutengenezea vitu mbalimbali kama biskuti tumeonyeshwa, ambazo anaweza akazioka kwenye oven, na soko tunaambiwa lipo la kutosha. Kwa hiyo mama, mimi ninaweza nikasema tutachukua contact zake kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanataka kwenda kujifunza, basi yuko tayari kuwafundisha. Sio uwekezaji mkubwa sana, 50,000 na kuletea milioni katika kipindi cha miezi 6 si haba. Hiyo huwezi ukaipata kwa urahisi rahisi tu, na kama uko serious, soko lipo, tunaambiwa, yeye mwenyewe anatuambia soko la uyoga lipo. Lakini kizuri zaidi pia uyoga wenyewe hauna sumu. Yaani ni uyoga ambao anatuhakikishia 100% hauna sumu kama ule ambao wengine wanaenda kubahatisha kuokota kwenye mapori na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni uyoga ambao hata kama uchumi wa familia umeyumba ukakosa hela ya nyama, ukiwa nayo hii unaingia, unatoa, unapika, unakula, siku inaenda, lakini pia kipato kitakachotengenezwa unabadilisha mboga zilizopo. Kwa hiyo mama, mimi nakupongeza sana, hongera sana, endelea na hivyo, lakini usiwe mchoyo wa elimu, uwape na wengine waweze kupata elimu hii.
Asante sana. Asante. Ndiyo. Asante.
Mimi mwenyewe nikipata nafasi nitamwambia afisa kilimo anilete ili nijifunze.
Niko tayari kufundisha. Ndiyo. Sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Naitwa Priska Dorothy Kaponda, ni mkulima wa uyoga kutoka manispaa ya Songea. Nipo hapa kwenye mabanda ya Nane Nane kwa ajili ya kufundisha na kutoa faida za kilimo cha uyoga. Faida ya kilimo cha uyoga, kwanza, faida ya kwanza unaongeza kipato katika familia, lakini faida ya pili ni tiba kwa asilimia kubwa. Huu uyoga una kwa wanaokula hasa wenzetu wale kwa bahati mbaya kwa kutokusudia wamepata maambukizi ya ukimwi, unaongeza CD4 kwa haraka sana. Lakini kwa kipato kingine manake unaboresha pia afya za familia yako, na unaweza kubadilisha uyoga ukawa nyama pia. Kwa maana unauza uyoga kilo 1 unaenda kununua nyama, watoto wanakula nyama baada ya kula uyoga kila siku. Hizo ndio faida kubwa, lakini ni unaongeza kipato kwa haraka sana. Wanawake wa manispaa ya Songea tunaomba tujikite kulima kilimo cha uyoga ambacho hakihitaji mtaji wa kugombana na mtu wala uendi kukopa kwenye mikopo ya riba huko. Ukiwa na mtaji wako 50,000 unalima uyoga wako vizuri, ukihudumia vizuri na ukiwa makini nao, maana yake unaongeza kipato, pia unapata faida ya kupata hela. Haya mashamba mimi nimetoka nayo.
Lakini mwenyewe anatengeneza
Kuna ile asali inayochanganywa.
Na.